Nilikwambia namtaka Wema, njoni hapa, mnaniadhiri. Na kakaangu huyu amekuja tukalumbana, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika. Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale. Nataka mtu respect tukiwa wazazi. Na wewe nyamaza, ndio mama umefanya nini? Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza. Namtakia kila laheri. Bado still nampenda mtoto wangu kupita kiasi.
Siku ya jana bana, Wema Sepetu alikuwa anasherehekea tarehe yake ya kuzaliwa kama kumbukizi ya tarehe yake ya kuzaliwa, na kulikuwa na ndugu jamaa na marafiki ambao walihudhuria pale kwa ajili ya kufurahia pamoja na Wema Sepetu. It was perfect. It was mwah. Kulifana kweli kweli, kina Ruby na kina Anti walikutana huko na nini. Sasa mama Wema ni kama hakufurahishwa sana au hafurahishwi kabisa na kitendo cha Wema na Whozu kuishi pamoja wakati Whozu hajaenda rasmi rasmi nyumbani kwake. So alikemea sana sana. Yaani kama umekutana na kipande cha mama Wema anavyomkemea Whozu na Wema, basi utakuwa umefeel hiyo feeling ya mama. Feeling ya kwamba mama usionekane kabisa unaendekeza ujinga kwa binti yako au kijana wako. Unajua zile kila alichokuwa nakisema kilikuwa sahihi sana, na sijui kila mtu amepokea kama alivyopokea. Kuna mwingine ameona ni mbaya, kuna mwingine ni nzuri, kuna mwingine hajui hata ni nini, hajui kama ni mbaya au ni nzuri, yeye aliona tu. Anyways, Mwijaku niseme labda yeye ni moja kati ya watu ambao walichukulia kwa ubaya ile issue, na nadhani kwamba Whozu aliambiwa vile kwa sababu hana pesa. Ndo maana ameweza kufanya hiki alichokifanya. Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, pale kwenye post ya kawaida kabisa ya Instagram kwake, ameweka picha akiwa na Whozu pamoja na huyu ni Estukizi huyu, if I'm not mistaken. Kwa sababu amejificha, lakini yeye amefanya hivi, amemtagi Whozu alafu akamwambia, akaandika, tafuta pesa uheshimiwe ukweni tafadhali mdogo wangu, aibu naona mimi. Yani kwamba mpaka unaambiwa mbele za watu afu masuperstar wenzako, that's bad, that's bad. So Mwijaku anamwambia tafuta pesa uheshimiwe ukweni tafadhali mdogo wangu, aibu naona mimi bana. Hizo comments sitaki kuzisoma, lakini okay, nitasoma kwa sababu sio harsh sana. Sio harsh kabisa. Huyu anaitwa Magodoro Original Free Delivery. Yeye ameandika mama Wema alichokitaka ni kwamba Whozu akajitambulishe kwa kina Wema. That's it. Na ni kweli ndo alichokuwa nakitaka. Lakini pia huyu anaitwa Sayari Electronics, yeye anasema wengine tunaanza usiku. That's crazy. Unaifahamu hiyo clip? Eti wengine tutaandamana asubuhi mpaka saa 12 jioni, wengine usiku. Usiku. Sasa huyu ndo kaandika wengine tunaanza usiku. Okay. Huyu anaitwa Nihan Nash anasema ila huyu baba akanyosha mikono. Huyu anaitwa Zilpa Baby anasema na kweli angekuwa na mihela mama asingesubutu kuongea, ila hela, akacheka. Kiufupi huyu anaitwa Chipeta Paulina, yeye anasema kiufupi mama Wema alitaka amweleze mwanae faragha. Alitakiwa amweleze mwanae faragha na sio kushika mic vile kuwafaidisha wambea, sio poa. That's it. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alikiaddress, na nafikiri wananchi na wao wameona Mwijaku umeongea kitu kizuri, wacha tukiongelee na sisi. So yeah, wananchi nao waliona kama ambavyo wewe uliona. Wengine wanacheka tu. Kuna mwingine anasema rudi kwa tunda wako tu. Anasema sio kupenda kulelewa. Mama Wema akasema anasema unahamiaje kwa mwanamke? Jamani, watu wa maneno. Okay, Mwijaku ndo kasema hivyo, aibu anaona yeye. Wow, what's your take? Just drop your comment there. Mama Wema alisema alichokisema na hafuti kwa sababu kishaenda viral. Wewe take yako ni nini? Drop your comment there. Bye bye.